Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam, hatimaye yule ambaye alikuwa makamu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Moody Awori, ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba muungano wa Azimio la Umoja unafaa kuweza kusitisha maandamano, akisema kwamba unafaa kuweza kumpatia Rais William Ruto muda wa kuweza kufanya kazi ili aweze kuwafanyia Wakenya kazi na kuleta maendeleo hapa nchini Kenya. Kulingana na Awori, anasema kwamba kwa sasa ni wakati wa kufanya kazi na wakati wa siasa ulikamilika, kwani uchaguzi ulifanyika na ukaisha. Moody Awori amezungumza haya wakati ambapo alikuwa eneo la Busia ama kaunti ya Busia, ambapo alikutana na yule ambaye ni gavana wa Busia, namzungumzia Daktari Paul Otuoma. Kulingana na Moody Awori, anasema kwamba itakuwa ni vizuri sana endapo serikali ama upande wa upinzani utakuwa unampatia Rais William Ruto nafasi ya kuweza kufanya maendeleo na badala yake waweze kusimamisha maandamano ambayo wanapanga kuyafanya. Kulingana na makamu huyo wa zamani, anasema kwamba itakuwa muhimu sana kama kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ataweza kusitisha maandamano. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake makamu wa rais wa zamani, namzungumzia Mheshimiwa Moody Awori ambaye ameweza kufunguka na kuzungumzia swala hilo la maandamano.